Kila mtu anapita kwenye changamoto yake. Majaribu ni mtaji. Nimechoka. Siku nyingine nakuja hapo, kama baba anafundisha na nagonga kidogo narudi. Hivyo, yani najitahidi kweli nionekane silali, lakini wapi nagoma. Ninagoma, nikimaliza naambia baba leo nimechoka, najiosha. Na yeye anajua kabisa ni kweli. Okay, nadunda, naenda nadunda, niko hoi. Nimechoka kweli kweli. Lakini ni mwili tu umechoka, lakini roho ilali. Mwili ni dhaifu, Biblia inasema. Paulo anasema yale ninayotaka kuyatenda siyatendi, lakini yale ninayotaka kuyafanya, naamini yale nisiyotaka kuyatenda ndiyo ninayoyatenda. Yale nisiyotaka kuyafanya ndiyo ninayoyafanya. Ndio mwili ulivyo ambao uliofungwa ufahamu. Mtu aliyefungwa ufahamu mwili wake uko hivyo. Sasa imagine mtu anakaa anaangalia kwenye movies mpaka saa 4 saa 6 usiku. Alafu akija hapa kanisani anasimulia, uliona movie ya jana? Ilikuwa sio mchezo. Kristo aliyeokoka anakaa kwenye movie masaa 3 4 mpaka 5, halali from A to Z. Mkristo aliyeokoka anakesha na bando la 2000 mpaka linakata na yeye ndo analala. Lakini Mkristo wa leo kukaa kanisani masaa 2 anaanza kutoka nje na kutext text, ibada ya leo inachelewa. Yaani hata kusikiliza hataki kusikiliza. Sikiliza nikwambie, ukiona umekuja ibadani alafu ukatoka kwenda kwako hakuna ulichoelewa, umefungwa ufahamu. Yaani wewe unaelewa ibada uliyoifanya ni ya bure. Kwa sababu mtu yeyote ambaye amefunguliwa ufahamu anapokuja kanisani anaelewa kinachofundishwa. Na akielewa kinachofundishwa ina maana ataenda kukifanyia kazi. Akikifanyia kazi kitatuletea majibu chanya. Lakini kama tunazungumza halafu watu wanaondoka wanarudi wako vile vile, wafungwa ufahamu. Iko neema ya Mungu ambayo Mungu ataishusha fahamu mlima mweupe kabla 2025. Wote washirika watafunguliwa ufahamu, kanisa litajaa, watoto watakuwa wengi, wamama wengi, wababa wengi. Tutalia na Mungu, tunahitaji wababa, wamama watakuja. Fikra zetu na fahamu zifunguliwe kwa jina la Yesu. Hatuwezi kwenda kama nguruwe. Nguruwe anaangalia hivi. Sisi hatuwezi kwenda kama nguruwe. Sisi ni wanadamu, we are human being. Essentially, sisi ni human being kabisa. Hatuwezi kwenda kama mental